Nĩ wona nĩ ndaheo warning letter ya mbere.
Asante sana kwa nafasi hii. Nikifuatia itifaki iliyowekwa, jina langu ni George Washington Kariuki, political advisor wa gavana wetu wa Nyeri, Mheshimiwa Daktari Mutahi Kahiga EGH. Gavana mwenyewe amenituma ndio tuweze kuungana pamoja kwa hafla hii ya kumsindikiza huyu mwenda zake aliyetuacha. Twasema pole kwa bibi yake Esther na watoto na familia yote, Elder Charles na Mama Diang'ui. Nyinyi mnaamini katika ufufuko, kwa hivyo igieni kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Ndio tumeachwa na uchungu mwingi kwa vile ndugu yetu aliyetuacha, lakini wacha tuachie Mwenyezi Mungu. Hebu sote tumshukuru Mungu kwa miaka aliyompa na akampa hata imani na amani katika Kristo. Wacheni tumwachilie. Kwa wapendwa ambao wametoka nje hii ya kaunti yetu ya Nyeri, kwa niaba ya gavana wetu Mutahi Kahiga aliniambia niwaombe, mmekaribishwa hapa Nyeri, na niwaambie jambo hili mmekuja tulitende pamoja, tunalienzi na ikishamaliza ni wakati wenu wa kurudi kwenu. Mwenyezi Mungu awajalie safari njema na mpeleke salamu za Nyeri. Ni hayo tu, bali na tuombee nchi yetu kwa uchungu huu wenye tunasikia. Ndio viongozi ambao wametuvuja moyo, basi Mungu waone. Wacheni huyu ndugu yetu apumzike kwa amani, awape jamii yake rehema ya kutosha kwa sasa. Asanteni sana kwa kusikiza ujumbe huo wa gavana wetu Mutahi Kahiga. Mungu Baba awarehemu na awape baraka zake tele tele.
Tumpigie makofi. Asante sana. Sasa ni kumalizia, tuko tuna viongozi wachache waliobaki. Yule wa kwanza nitamuita ni former member of parliament wa Bahati, Bwana Kimani Ngunjiri. Tafadhali useme kwa machache. Tunakujua sana, wewe ni kiongozi wetu, tusaidie useme kwa machache sana.
Asante sana. God is good and all the time God is good. Nashukuru sana moderator na wachungaji ambaye tumekuwa naye kutoka Nakuru. We have come from a long way. Na former deputy president wetu Mr. Gachagua is still a good friend of mine. Unajua safari yangu na wewe pahali tumetoka. Ningesema nashukuru kwa kanisa ya PCEA kwa sababu mmeweka roho zetu nguvu kwa sababu ya kufika pahali tumefika. Lakini ninaomba mtu.